Wapenzi wa Bunge, karibuni tena sana kwenye Original East Media, sehemu pekee utakayopata exclusive news zenye ukweli ndani yake, yaani habari ambazo zinavutia na habari ambazo zina ukweli ndani yake bila mapendeleo wala ubaguzi. Basi kwa siku ya leo nawasongezea story kutoka nchini Kenya, na kama mnavyokumbuka wiki kadhaa zilizopita tulipata kuona wimbo ambao ulikuwa unachekesha sana, na wengine wetu tulifanya mzaa ama tulifanya kuutania wimbo huu, na wimbo huu umeimbwa na mrembo kutoka nchini Kenya anayekwenda kwa jina la Mercy Atieno. Basi kwa kusema ukweli, wengi wetu tulimuona kama dada ambaye akili zake zimempita kidogo ama zimemruka kidogo. Hakuna mtu aliyemchukulia kama mtu ambaye yuko serious. Like nobody took her serious. Everybody thought like she was joking. Dhidi ya hiyo, wimbo huo umepata kutrend sana sababu ya maneno aliyoyatumia like "I don't give a fuck" ama "I don't care." Ni bwana mimi kama mimi hivi na regret kwa kujudge mtu bila kujua undani wake. Like they say, don't judge a book by its cover. Kwanza mjue mtu vizuri ndio upate kumnyoshea kidole. Dhidi ya hapo usidhubutu kumnyoshea mtu kidole wakati hujui undani wake kabisa. Basi dada huyu amepata kuhadithia stori yake aliyoipitia na chanzo cha yeye kuimba huo wimbo akitumia maneno yale aliyoyatumia. Kwa kweli ni hadithi inayohuzunisha sana. Basi dada huyu kama alivyohadithia, alimpoteza mama yake mzazi akiwa na umri mdogo sana, na baada ya hapo kaka yake ndiye aliyekuwa anaitunza familia, na kwa bahati mbaya pia na yeye akafariki dunia kwa ugonjwa wa pneumonia. Na Mercy ukimsikiza vizuri ni binti ambaye ni very very intelligent, yani ukimsikiza akiongea ni msichana ambaye alikuwa very very clever. She was clever, you can tell it from her, the way she talks. So after high school, Mercy got admitted in Baraton University. Actually, like she said, it was for free because the teachers and everybody had pity for her as an orphan child. And even though she was admitted for free, this was not a full scholarship. It was only the first semester where she was supposed to learn for free. So basi kama Mercy alivyokuwa anaelezea, kuna mkaka mmoja alikuwa ni rafiki ya kaka yake ambaye alikuwa amefanikiwa kusafiri kwenda Amerika, na kaka huyu alikuwa anamwandikia Mercy emails all the time akimwambia, ningetaka nikusaidie ukuje Amerika, na manake nasikia vibaya sana kaka yako alifariki. Na Mercy kama alivyokuwa anaelezea alifurahi sana, na yeye alisema angetaka kusafiri kwenda Amerika hata kama ni kuwa maid, yani mfanyakazi wa nyumba, yeye hasingekuwa na tatizo, ili mradi ameondoka amesafiri kwenda Amerika. Manake bado pia yeye alikuwa na ile picha ya kwamba ukisafiri kwenda majuu, yani ukifika overseas, kila kitu ni shwari. Basi Mercy na huyu kaka waliendelea kutafuta njia ama namna ya kumfanyisha Mercy afike Amerika ama apate visa ya kusafiri kuingia Amerika. Na basi kwa bahati nzuri Mercy akapata nafasi ya scholarship kwenda Amerika. Kama bahati ilivyokuwa kwa upande wake, hata alipoenda kwa embassy kufanya interview alifanikiwa kupata nafasi, kupata visa. Lakini tatizo lingine lilikuwa ni kwamba Mercy alikuwa hana pesa za tiketi, na basi akaenda kanisani wakaomba na pasta na hata watu wa kanisa pia wakaomba na yeye, na wakamwambia basi rudi nyumbani. Na wao walipobaki walibaki wakachanga pesa, alafu wakamuita Mercy na kumwambia hiyo hapo ndio tikiti yako ya kwenda Amerika. Manake kila mtu alikuwa amefurahi kwamba Mercy amepata nafasi ya kusafiri kwenda Amerika kusoma. Basi dada huyu pia yeye mwenyewe alifurahi sana, na basi hivyo akabook tiketi yake na ndo huyo akasafiri kwenda Amerika. Lakini safari yake haikuwa bila matatizo, kwani alimiss the connecting flight, and when she arrived the destination where she was going, the people were supposed to pick her, they had already gone.
Watu waliokuwa wanapaswa wamchukue akifika walikuwa washaondoka. Basi Mercy alisimama pale na kuchanganyikiwa, manake hata namba ya simu halikuwa hana. Lakini katika ule msukosuko kukapitia a black American woman and huyu alikuwa mzuri. Alipomwongelesha akamwambia, "Hebu toa makaratasi basi yale ya admission, yale uliotumiwa kutoka kwa ile shule unapopaswa kuenda." Basi Mercy akatoanisha yale makaratasi, yule mama akasoma akasoma, na kwa kweli akapata namba ya simu kutoka bila kupoteza muda, yule mama akapiga ile nambari ya simu, na ndivyo hivyo Mercy akapewa maelekezo atakavyosafiri kufika hapo. Lakini tatizo kubwa lilifika kwamba Mercy alipofika pale aliambiwa tutakuwa tunafanya kazi but hii just part time, ni kama kuuza magazeti ambayo ni ya Kikristo, yani ambayo yana neno la Mungu. Kwa maelezo yake mimi nilifikiria tu Jehovah Witness ndio ambao wanakuanga na mambo kama hayo. Na basi hii ilifanyika kwa muda. Mercy akakuwa anauliza mbona siendi shule, anaambiwa mpaka uendelee. Akaendelea kuuza, lakini ikafika mahali akaona ni kama sitawahi fika shule. So akakuwa anawaelezea watu shida zake, kama vile akiona Mkenya ama watu wengine weusi, anawaelezea mambo yanayoendelea kwamba alikuja aende shule, lakini hadi sasa hajafikia shule, ameishia tu kuuza hayo magazeti kutoka kwa nyumba hadi kwa nyumba nyingine, ama kama wanavyosema door to door. Basi kulitokea mama moja akakuja akamuiba Mercy. Na basi Mercy alipotoka pale, basi aliamua yeye wacha haanze kufanya shule, manake alikuwa ameenda Amerika kusoma. So Mercy akafanya nursing ambayo haikuwa ndio chaguo lake la kwanza, lakini aliamua wacha afanye nursing. Basi akafanya nursing na ikafika mahali ikabidi aanze kufanya kazi, lakini aliamua hatoke hapo aende mahali kwingine. Na alipoenda mahali kwingine, alipoenda town nyingine, Mercy akakuwa hana makao, akakuwa hana mahali pa kulala, akakuwa anaishi kama wale watu wa barabarani, lakini bado alikuwa anafanya kazi. Basi katika kipindi hicho Mercy akapata habari kwamba baba yake mzazi amefariki, ameaga dunia, na basi akawaomba wakifanya mazishi wamtumie angalau na picha ama video. Basi kama alivyoomba alitumiwa picha pamoja na video. Na basi address yenye alikuwa amewapea ilikuwa ni ile ya mahali alipokuwa akifanya kazi. Na basi wakati mzigo wake ulipofika, yani wakati hizi picha na hiyo video zilipofika, Mercy alikuwa bado hajafika hapo kazini, na wafanyakazi wenzake walikuwa wameshachukua video, barua yake, bahasha yake, wakaifungua na wakaanza kuangalia ni nini kiko ndani. Na Mercy alipofika alipata bahasha yake iko pale kwa reception na tayari imefunguliwa. Basi yeye hakashtuka, lakini alipoangalia kwa ile room nyingine akapata wafanyakazi wote wapo hapo ndani, na walipomuona wakafunga mlango. Walipofunga mlango, yeye alijaribu kujua kwa nini wanafunga mlango, na alipokaribia akaona kwamba ni video ambayo imefanywa kutoka kijijini kwao na ilikuwa ni ya mazishi ya baba yake. Basi akajaribu kugonga mlango wafungue wampatie vitu zake, lakini walikataa kufungua mlango na wakakuwa wanacheka na wanamdhihaki. Basi Mercy akachanganyikiwa na akakasirika, sababu alikuwa yuko very very sad. Akaamua kuwasha moto. She took a small carpet and akaweka moto. Na basi alipoweka moto, wao wakapigia polisi simu, na baada ya hapo basi Mercy akakamatwa. Basi Mercy alipokamatwa, kwa kweli hata hakupewa chance ya kujitetea, wala hawakutaka kusikia upande wake, wala hawakutaka kujua nini kilikuwa kimehappen. Kwanza walimbandika kama yeye ni mwenda wazimu, yani she's mentally ill. Basi Mercy alihukumiwa kifungo cha miaka 5 na aliserve kifungo hiki. Na baada ya kuserve kifungo hiki, cha kushangaza ni kwamba waliamua wamdeport. Lakini sasa swali ni kwa nini walitaka aserve jela miaka 5 na warudi wamdeport? Manake it's either userve jela lakini you will not be deported, ama ukuwe deported na usiende jela. Pia na pia, wapenzi wa bunge, msisahau kufungua barua ya mtu Ulaya ni makosa makubwa sana. Hauruhusiwi kufungua barua ambayo haijawekwa jina lako. Kama barua haijaandikwa jina lako, hauruhusiwi kuifungua. Kwa hivyo Hata hawakumpa nafasi ya kujitetea wala ya kujieleza. Walimbandika, yani walimfanyia setup kubwa sana, na kwa kweli mimi binafsi naweza nikamwelewa Mercy kwa nini alifanya hivyo. Manake video ilikuwa ni ya mazishi ya baba yake mzazi, na pia walikuwa wanamchekelea na kumdhihaki. Basi walipoamua kumdeport Mercy, Mercy hakutaka kukuwa deported because she served for 5 years, which she was right to refuse to be deported. Manake kama ni kumdeport wangemdeport hapo awali bila kumweka jela. Na wapenzi wa bunge, nisisahau huko jela Mercy aliteswa sana, yani alikuwa anapigwa hadi na weusi wenzake wanamuita monkey, wanamuita kila tusi la kudhalilisha. Yani alikuwa anapigwa hadi anawekwa kwenye shimo lenye huwa unawekwa kama maybe umefanya makosa makubwa, ambapo hauoni hata light hata kidogo na haupati chakula. Na basi walipotaka kumdeport Mercy, Mercy alikuwa hajavaa nguo na walitaka kumlazimisha Mercy kuvaa nguo ili wafiche aibu yao, lakini Mercy alikataa kabisa, na ndivyo hivyo wakamdeport Mercy bila nguo. Na alipofika walikuwa wameita Red Cross ya Kenya ikuje kumchukua, na wakakuwa bado wanataka wamlazimishe before hao wafike, lakini Mercy alikataa katakata. Na hiyo ndio sababu kubwa ambapo Mercy aliamua aimbe wimbo huu akitumia maneno hayo. Na kwa kweli mimi kwa kusikiza story yake nimepata kumwelewa, na ni binti ambaye anajielewa sana na anakaa ni binti mkarimu tena sana, na hata ni binti ambaye anasikiza mawaidha ya watu. Manake kama pale kwenye video yake yenye ameimba huu wimbo, watu wamemwambia makeup ni mbaya, akasema kama kuna yoyote anayeweza kumfunza kupaka makeup please akuje ampake, na kama kuna mtu yoyote anaweza mvisha pia akuje amvishe, yeye hana shida kulearn vitu mpya. Manake kama tunavyojua wasanii wengi mkiwa criticized wanakasirika, wanapenda mseme unakaa vizuri, makeup yako iko vizuri, nguo zako zinakaa vizuri hata kama hazikai vizuri, lakini Mercy maskini yuko tofauti. Alafu Mercy kama alivyotuelezea ndoto yake kubwa kabisa ilikuwa kuimba. Basi tunamuwish kila laheri katika hilo na tuna hope atafaulu katika mziki wake na tutasikia more songs kutoka kwake. Na kama alivyoelezea, tutapata kuona kolabo yake na Khaligraph Jones ambayo we are eager to see it, and we wish you all the best, dear Mercy, and we are sorry that we didn't know your story before we judged you. Basi wapenzi wa bunge na wasimu, muendelee kusubscribe, kuweka on notification zenu na msisahau kucomment na kulike. Mimi na sign out, tukutane wakati mwingine. Kwa herini.